Ukauliza swali na yeye akakuuliza swali, lakini ukapata jawabu kupitia pale pale alipokuuliza wewe. Kwa mfano, aliwahi kusema kwamba kuna mtu alimuuliza, kwa nini mtume wenu ukaoa wanawake wengi? Yeye akajibu kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi za kiume.
Jibu jepesi kabisa.
Yani simple tu, na hataki chochote kile, anaendelea nacho, anaondoka zake. Au kuna kiume ndo akaoa.
Kwamba alikuwa na nguvu nyingi za kiume.
Ushahidi Nyakati wa Pili 13:21, Abiya akawa na nguvu akaoa wake 14. Biblia inasema kuna mtu ana nguvu akaoa wake 14. Muhammad naye ana nguvu akaoa wake wengi, au sio shida hiyo, ngoma draw.
Huh?
Kwa hiyo ana majibu yake fulani hivi anajibu. Unaona bwana majibu hayo. Kwa siku nimekaa naye anaulizwa swali, anaulizwa kwamba nguzo tano za Kiislamu moja kwenda hija. Nyinyi mnasema Yesu Muislamu. Mbona Yesu hajaenda hija? Sawa. Akasema ndiyo, nguzo moja katika Uislamu ni kwenda hija, lakini hija watu wanaenda wenye nini? Wenye uwezo, wenye hela. Sasa Yesu ana hela, 7:20 Mathayo. Yesu anasema hata pa kulala hana. Huyu pa kulala hana ataweza kwenda, atakuwa na hela kwenda hija. Sasa unaona stori zake fulani anazo hivi. Unaona mzee vipi?
Kwamba Yesu alikosa hela ya kwenda hija.
Ataipata wapi pa kulala hana kwa mujibu wa Mathayo 7:20? Lakini sasa ule ucheshi wake ule utani nini anavyoweka ule, lakini unaona kajibu kweli, lakini kwa sababu hija inatakiwa una hela na Yesu anasema hata pa kulala hana mwanadamu. Sasa anapataje hiyo hela?
Okay.
Ndio mchezo uko hapo, lakini mtu mmoja.